Sababu ya uchumi uliozoroteka ulimwengu mzima. Nakwambia ndugu yangu, jipe moyo na umwombe Mungu. Yale yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yale tunayoyahitaji, si lazima tumwabudu shetani ndipo tuyapate. Yale tunayoyahitaji, si lazima tumsujudie shetani ndipo tuweze kuyapata. Yale tunayoyahitaji yako mikononi mwa Mungu, na ni kazi yetu kama wana wa Mungu, tunakwenda kwake kwa imani tukimuomba yale tunayoyahitaji. Tukifanya hivyo, tunaamini ya kwamba yeye huwasikia wale wote wanaomuomba na huwatimizia haja za mioyo yao. Ukiamini hivyo, utakwenda kwa Mungu na utaomba. Na ukiomba, utaamini kwamba Mungu amesikia na utaamini kwamba zile haja za moyo wako Mungu amekutana nazo. Kwa hiyo utaanza kwa ujasiri kumshukuru na kumtukuza na kumwambia asante, kwa sababu tayari mimi nimepata yale ninayoyahitaji. Kwa imani. Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Kwa macho hayajaonekana, lakini yanatarajiwa. Hiyo ndiyo imani. Kwanza tunamuomba Mungu. Pili, tunaamini amesikia na ametupatia yale tuliyomuomba. Sasa ile imani yetu ya kuamini tumepokea ndiyo inayozaa kile tulichomuomba Mungu, na baadaye tunakiona kwa macho. Lakini kama unaenda kwa Mungu ukiwa huamini atakupa, basi ni vigumu kwako wewe kupata kile ulichomuomba. Mungu atusaidie tujue ya kwamba mali, dhahabu na vyote viujazavyo ulimwengu ni mali ya Mungu. Na kama ni mali ya Mungu, basi hatuhitajiki kumsujudia yeyote ili tupate ile iliyo haki yetu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wasikilizaji wangu. Asante kwa sababu utakuwa pamoja na wao. Asante kwa sababu katika majaribu wanayopitia katika ulimwengu huu, wakijaribiwa na Ibilisi, Bwana utawasaidia wajue ya kwamba wanapaswa kushinda majaribu. Mara nyingi wanakosea wanaposema wewe uje uwashindie majaribu. Hata mwanawe Yesu Kristo alipambana na majaribu yake na akashinda. Akatuonyesha mfano ya kwamba na sisi tutashinda tukifuata nyayo zake. Kwa hiyo Bwana, tupe ujasiri, tupe nguvu ndani yetu, tusome neno lako, liufishe ule ubinadamu ndani ya miili yetu, ili tuwe na uwana wa uungu ambao huo ndio utakaotuwezesha kushinda majaribu. Na tutakaposhinda majaribu, tutakuwa kiimani kutoka hatua moja kwenda ile nyingine. Na kushukuru kwa msikilizaji wangu, na kushukuru kwa mtazamaji wangu. Mbariki. Hata kama kuna mgonjwa anayenitazama, mponye. Atakapokuomba kwa imani, kutana na shida hiyo. Atakapozungumza na wewe jioni ya leo, mjibu sawa sawa na neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Hadi wakati mwingine katika kipindi hiki unachokipenda hapa hapa GTV, ni mimi Mchungaji Faustin Munishi nikikwambia kwa heri kwa sasa. Tukutane tena hapa hapa katika kipindi kingine. Ubarikiwe. Amen.